Lakini bado hajakoma, bado hajaishia hapo. Reli yenu ya kusini inayotoka Mtwara kwenda Mbamba Bay kupitia Liganga na Mchuchuma, ambayo ndio ombi lenu kubwa, tayari Mheshimiwa Rais ameifikisha mbali kwa kufanya mambo mawili matatu yafuatayo kwa haraka haraka. Reli hii inaunganisha bandari mbili. Hivi ninavyozungumza, kesho naweka jiwe la msingi kwenye bandari ya Mbamba Bay, na hii ndiyo bandari kubwa kuliko bandari zote zinazojengwa katika kwenye maziwa makuu yote nchi hii. Lakini pili, Mtwara sio muda mrefu kisiwa Mgao, bandari yetu ya kupitisha bidhaa chafu, na yenyewe mkandarasi anaanza kazi. Hii inadhihirisha kwamba kabla hujaanza reli lazima bandari hizi mbili huwe umezikamilisha. Lakini pili, tayari Liganga na Mchuchuma wanaifidia wale wote wamekwisha lipwa. Maana yake kinachofuata Mheshimiwa Rais anachokifanya ilikuwa ni kukamilisha usanifu na upembuzi yakinifu. Kazi hiyo amekwisha ikamilisha. Hatua ya tatu sasa ni kukamilisha taratibu za kukamilisha zile fedha zilizokuwa zinahitajika ili ujenzi huo kuanze. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Reli hii ikikamilika, ndugu wanaPeramiho, uchumi wa kusini utabadilika moja kwa moja kuliko wakati mwingine wowote. Mtapeleka bidhaa nje ya nchi, mtasafirisha vitu mbalimbali kutokea ziwa Nyasa pamoja na bahari yetu ya Hindi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii, asante sana.
Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Judith Kapinga, mbunge, naibu waziri wa nishati, asalimie kwa kifupi sana. Na wakati huo namwandaa Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani.
Peramiho oye! Dr. Samia oye! Tiwaoni Zabagono. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kipekee naomba nianze kwa kutumia fursa hii kwa kuwa mimi pia ni mbunge wa Ruvuma, japo ni mbunge wa vijana taifa, nikushukuru sana kwa ziara yenye mafanikio kwa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kufika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, hapa katika jimbo la Mheshimiwa Jenista dada yangu ambaye mimi ninafuata hatua zake kwa makini sana. Mheshimiwa Jenista anafanya kazi nzuri. Jenista oye! Jenista safi! Katika sekta yetu ya umeme, Mheshimiwa Rais ulitupatia bilioni 13.6 kwa ajili ya kumalizia zoezi la kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 55 vya jimbo la Peramiho, na kazi hiyo Mheshimiwa Rais imekamilika. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, tuna miradi ambayo inaendelea katika vitongoji. Tuna mradi wa ujazilizi hapa katika jimbo la Peramiho ambao unapeleka umeme kwenye vitongoji 35 na tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15. Kwa hiyo hapa umetupatia fedha takriban bilioni 6.4 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 40. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Rais, wakandarasi wote hawa wako site. Na kama haitoshi Mheshimiwa Rais, mwaka huu wa fedha pamoja na kutupatia fedha kwenye kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 kwa majimbo yote Tanzania nzima, mwaka huu wa fedha umetupatia fedha kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 10,000 Tanzania nzima, ili kuanza azma yako ya kumaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji Tanzania nzima. Na awamu ya kwanza ni hii tumeanza. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa unaofanya kwenye sekta ya nishati. Samia oye! Samia safi! Mheshimiwa Rais, chini ya Mheshimiwa Waziri Daktari Doto Mashaka Biteko, kazi hii inafanyika kwa umakini mzuri sana. Tunahakikisha fedha zinazoenda katika miradi hii, tunawasimamia wakandarasi ili watekeleze miradi hii kwa wakati bila kupoteza muda. Niwahakikishie ndugu zangu wa Peramiho, Sekta ya nishati katika jimbo la Peramiho iko vizuri sana, na mheshimiwa mbunge wenu dada yangu Jenista kila mara anafuatilia miradi na uletwaji wa fedha katika miradi ya umeme katika jimbo la Peramiho. Ndugu zangu wa Peramiho, mmeona azma ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha mnapata maendeleo yenu. Ninawaomba ndugu zangu, kwa kuwa na mimi ni mtoto wenu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kama unampenda Mama Samia, nyosha mkono juu namna hii. Mama Samia safi! Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu mahiri dada yangu Jenista Mhagama. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Peramiho, mbunge wenu ana upendo wa dhati sana, sio kwa nyinyi watu wa Peramiho peke yake, bali kwa mkoa wote wa Ruvuma. Ndio maana hata sisi wadogo zake hashindi kutushika mkono na kutuongoza, kutuelekeza, ili kwa pamoja tuweze kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais, lakini tuwasaidie nyinyi ndugu zetu wa mkoa wa Ruvuma. Tuendelee kuwa na mbunge wetu dada Jenista. Mheshimiwa Aweso kaka yangu waga anasema, yaani Jenista anatosha mpaka chenchi inabaki. Jenista oye! Jenista safi! Kwa hiyo ndugu zangu, hapa Dr. Samia, hapa mbunge wetu Jenista, kazi inaendelea. Nawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki.
Nizamu ya Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani, asalimie kwa kifupi sana.
Peramiho oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jenista Mhagama mbunge wetu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2023/24 bajeti yetu ilikuwa trilioni 1.3, lakini kwa mwaka huu wa 24/25 Mheshimiwa Rais umeongeza bajeti hadi imefika trilioni 1.7. Mheshimiwa Rais, fedha hizi zinaenda kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kwa upande wa Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Ruvuma tayari baada ya kutoa shilingi bilioni 42.5 tumesajili wananchi 766,993 ambao ni ufanisi wa asilimia 77.1. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jeshi la polisi umetoa fedha kwa ajili ya kununua magari 147, magari 122 kwa ajili ya ma-OCD nchi nzima ikiwepo na wilaya ya Songea, lakini magari 25 kwa ajili ya RPC hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji umetoa fedha, sasa tumeagiza magari 150 kwa ajili ya wilaya zote hapa nchini pamoja na mikoa ambayo haina magari ya zimamoto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa fursa hii na kazi iendelee. Asante sana.
Sasa namwalika Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, mbunge, waziri wa Maliasili na Utalii, na atafuatiwa na Dr. Damas Ndumbaro. Karibu.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena, lakini leo nasimama kukupa ushuhuda mambo makubwa aliyofanya rais wetu. Rais wetu ametuelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kufungua utalii kusini. Hivi sasa tuna mbuga yetu ya Mwalimu Nyerere, tumeweka geti maalum Likuyu Sekamaganga. Unaweza kufika katika hifadhi hii bila kupita mkoa mwingine. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuwekea filamu ya Tanzania The Royal Tour. Hakikisha Mtanzania unaiona hiyo filamu, iko kwenye YouTube, kwenye social media. Amekwenda duniani kuwaambia mataifa, karibuni Tanzania, vivutio ni vingi. Kusini kuna vivutio tayari, tunayo makumbusho maalum ya Majimaji Hakikisha unapita hapo. Wageni kutoka Ujerumani, hadi rais wa Ujerumani amefika kwenye makumbusho ya vita ya Maji Maji. Hizi ni kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ametuwekea wakala maalum wa misitu. Sisi jukumu letu ni kulinda misitu. Ndugu zangu, tunaenda msimu wa kilimo, tuwe macho kuchoma moto mashamba. Peramiho oye! Tunapoandaa mashamba, tukichoma moto misitu, tutakuwa jangwa. Tukiwa jangwa, hatutapata mvua. Tukikosa mvua, tutakosa kilimo. Hapo vipi? Lakini rais wetu katika wakala wa misitu ametuwekea na kitengo cha nyuki. Ufugaji nyuki leo hii kilo moja ya nyuki shilingi 10,000. Nataka kuona kila shule mna mizinga ya nyuki. Hapo vipi? Kila sekondari mizinga ya nyuki. Hapo vipi? Na tupande miti ya kutosha. Kanisa tuwe na mizinga ya nyuki na kupanda miti, kuweka mipaka. Miti ni ajira. Miti tunatengeneza furniture. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kutokana na muda nitaongea machache, mengine tutakutana kwenye mtandao. Una Google pale Dr. Samia Suluhu Hassan, unachukua unaweka. Asante sana, usenguli sana.
Zamu ya Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wakati huo ni mwandaye Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Tiwaoni Dr. Samia oye! Peramiho oye! Jenista oye! Mheshimiwa Rais, na shida sauti kidogo leo. Nikushukuru kwa kutembelea wana Ruvuma na Wanasongea. Leo wamekuja Peramiho katika mji wa kihistoria. Niseme moja, Mheshimiwa Rais, Wizara ya Utamaduni tumepokea maelekezo yako ya kukitumia kituo cha utamaduni cha Maposeni ili kukijenga, kukuza historia yetu ya ukombozi, kuweza kuvutia watalii. Mheshimiwa Rais, Maposeni iko hapa Peramiho na tumepokea maelekezo yako, tutafanyia kazi. La pili, Mheshimiwa Rais, tarehe 28 ya mwezi wa 9 una mkutano mkubwa uwanja wa Majimaji. Leo umekuja kuwasalimia, lakini utaongea zaidi na wana Peramiho tarehe 28 katika uwanja wa Majimaji. Peramiho oye! Jenista oye! Samia oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Anayefuata ni Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge, waziri wa Madini, na Mheshimiwa Deo Ndejembi, mbunge, waziri wa Ardhi, hujiandae.
Peramiho oye! Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya kwa ajili ya Watanzania, lakini nichukue fursa hii kipekee kabisa kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho. Mheshimiwa Rais, hapa asilimia kubwa ya wananchi ni wakulima, lakini nimepokea maombi rasmi ya Mheshimiwa mbunge Mama Jenista Joachim Mhagama akiomba Wizara ya Madini tuje tukamilisha utafiti ili wananchi wa Peramiho Baada ya kilimo mfanye pia na uchimbaji wa madini. Hii ni kuongeza nafasi za ajira, lakini pia kuongeza uchumi wa eneo letu. Mheshimiwa Rais, eneo la Maposini kuna viashiria madini ya makaa ya mawe. Tutawaelekeza wataalamu wetu kuja kufanya utafiti ili wananchi wa Peramiho wafanye pia shughuli za madini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na atakia kila la heri. Asanteni sana.
Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Deo Ndejembi, mbunge, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Wakati huo ni kuombe Mheshimiwa Abdallah Ulega ujiandae.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wana Peramiho, hiyo haitoshi, kwa sababu hapa nikiangalia mpaka mwisho kule ni mmefunika. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jenista Mhagama oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, leo tupo hapa Peramiho ambapo si muda mrefu sana Mheshimiwa Rais tangia unihamishie katika wizara hii ya ardhi, na nilipofika tu katika wizara hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama aliomba katika halmashauri yake ya Songea DC iweze kupata mradi wa umilikishaji ardhi na matumizi bora ya ardhi. Baada ya maombi yale ya Jenista Joachim Mhagama, Mheshimiwa Rais, tulikuomba wewe fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi ule hapa katika halmashauri hii ya Songea DC ambayo makao makuu yake ni hapa Peramiho. Na Mheshimiwa Rais ulitoa fedha hizo, na niwajulishe wana Peramiho katika kata hii hapa ya Peramiho, katika kata ya Litisha, katika kata ya Maposheni na katika kata ya Parangu, fedha ilikuja, matumizi ya mpango bora ya ardhi yalianza kufanyika, na hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, wana Peramiho ni wanufaika wa viwanja zaidi ya 18,840 ambavyo tayari vimepimwa, vinasubiri kupandishwa kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, lengo la mradi huu ni kwa maelekezo yako kwa Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba nchi yetu yote imepimwa, imepangwa na inakuwa tayari kumilikishwa ama kumilikishwa kwa wale ambao wana haki na maeneo yao. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Ardhi tunahakikisha nchi nzima hii inaenda kupimwa zaidi. Hatutoishia hapa Peramiho, tutahakikisha vijiji vyote 12,319 vinapimwa na kupangiwa matumizi bora ya ardhi ili kuepukana na migogoro ambayo inatokea mara kwa mara. Na Mheshimiwa Rais, migogoro hii hutokea kwa sababu kunakuwa hakuna demarcation katika maeneo husika, na ndio maana leo huyu anapanga sebule hapa, mwenzie pembeni anapanga kuweka choo. Kesho migogoro inatokea. Mheshimiwa Rais, tutalisimamia hilo usiku na mchana kuhakikisha linatokea. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine zilizokuwa zinajitokeza ni katika mipaka ya administration. Nimekaa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Tumeweka mkakati wa kuhakikisha pote pale ambapo mipaka haina changamoto tutatembea pamoja kuhakikisha tunaeleza wananchi ili wajue mipaka yao ni ipi, na tutahakikisha vijiji ambavyo vimesalia kutopimwa, ambavyo vilivyopimwa Mheshimiwa Rais ni 4,300 nchi nzima katika 12,300. Katika maeneo mengine tutaenda kupima Mheshimiwa Rais, tutatembea na wenzetu wa TAMISEMI ili tupange wote kuhakikisha tunajua wapi mfugaji anakaa, wapi mkulima anakaa, wapi watajenga masoko, wapi wataweka biashara za viwanda na kadhalika. Hayo ni maelekezo yako Dr. Samia Suluhu Hassan, na inaonyesha ni namna gani una mapenzi na nchi unayoiongoza, nchi yetu hii ya Tanzania, katika kuhakikisha migogoro ya ardhi ni historia. Mheshimiwa Rais, kuna mengi umeyafanya katika sekta hii, lakini sababu ya muda naomba niishie hapo. Lakini wana Peramiho, tuna rais mwenye mapenzi makubwa na Watanzania. Hebu tunyooshe mkono kumwonyesha mapenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wana Peramiho mikono juu. Samia oye! Lakini vile vile wana Peramiho niwaeleze, miradi hii ambayo Dr. Samia anaishusha hapa katika sekta mbalimbali ni kwa sababu mnaye mwanamama jasiri, mbunge wenu anayemwomba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta miradi hii. Jenista oye! Asanteni sana wana Peramiho.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge, waziri wa mifugo na uvuvi. Wakati huo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ajiandae.
Peramiho oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nitumie fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuwasalimia wanaperamiho. Mheshimiwa Rais, wanaperamiho Songea na mkoa wa Ruvuma ni wachapakazi sana. Mheshimiwa Rais, kupitia mbunge wao wanayo maombi kadha walioyaleta katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Rais, nawe ulituelekeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuwa ni wabunifu na kuhakikisha ya kwamba tunashiriki kikamilifu katika jambo la kupeleka ajira kwa vijana wa taifa letu na kuwasaidia wakina mama wawe na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Kupitia maelekezo yako hayo na kupitia maombi ya Mheshimiwa mbunge Jenista Mhagama, tumefanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunacho kituo chetu hapa Songea cha ufugaji wa samaki cha Ruhila pale Songea Manispaa. Tumehakikisha kwamba tunaanza kupeleka matawi pembeni. Tunalo tawi la kwanza kwa kupata milioni 130 ulizotuziinishia ambacho tumekiweka katika kata ya Mpitimbi. Kituo kile kinaanza kazi jimbo hili hili la Peramiho kwa ajili ya kwenda sambamba na ule ubunifu wa kuhakikisha kila mkulima wa mpunga tunakwenda kumpa mbegu za samaki. Nia yetu, tunao mradi tunaoanzisha tunauita samaki mpunga. Mtu anapovuna mpunga wake anavuna na samaki wake pia, anayo mbaa, anao na samaki pale kitoweo chake. Vitoweo hoye! Peramiho hoye! Lakini pia Mheshimiwa Rais, ulituelekeza kupata ajira kwa vijana. Mheshimiwa mbunge Jenista Mhagama ametuomba kupata kituo cha BBT hapa Peramiho. Nataka nimhakikishie ya kwamba wizara tayari imejipanga, tunaleta madume na mitamba ya ng'ombe wa maziwa hapa Peramiho kwa ajili ya vikundi vya vijana na wakina mama waweze kuzalisha maziwa wauze katika mji huu wa Peramiho, lakini wakauze pia vile vile katika mji wa Songea. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa kunipa fursa hii ya kuwasalimia wachapakazi hawa wa Peramiho. Asante sana.
Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe, mbunge, waziri wa kilimo, na Mheshimiwa Jumaa Aweso ujiandae.
Nyosha mkono kama we ni mkulima na unalamba ruzuku inayotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kufika hapa wote salama, lakini nikushukuru wewe kwa niaba ya wakulima wa halmashauri ya Songea DC, lakini jimbo la Peramiho na mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Songea na jimbo la Peramiho Ni moja kati ya wilaya ambazo zinazalisha mahindi kwa wingi sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni ulitoa maelekezo ukasema serikali unayoiongoza ianze kujenga maghala vijijini. Mheshimiwa Rais, katika maghala 28 ambayo tumeanza kujenga, maghala 11 Mheshimiwa Rais yako katika jimbo la Peramiho analotoka Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais, pale bungeni sisi vijana wako tunamuita maarufu kwa jina la Dada Jenista ama Bibi Titi, kwa maana ndiye ambaye anatushauri shauri na kutushika mkono. Kwa hiyo kila wakati anaongelea Peramiho. Kwa hiyo tumeshaanza maghala 11 na tutaendelea kujenga maghala hayo. Mheshimiwa Rais, Dada Jenista ameongelea swala la miradi ya umwagiliaji. Hapa katika jimbo lake tuna miradi mitatu. Tuna mradi wa Muukuru, tuna mradi wa Njalila na mradi wa Ndokosi. Mheshimiwa Rais, Njalila ni hekta 6,000 za umwagiliaji. Pamoja na hizo hekta 6,000, Mheshimiwa Rais, mimi mwenyewe nimefika Njalila siku chache zilizopita, tumeongeza vile vile ujenzi wa barabara ya kilomita 7 inayoenda kwenye skimu ya umwagiliaji ili wakulima waweze kutoa mazao. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ulilotuelekeza kwa wakulima ni kutoa ruzuku ya mahindi, ya mbegu za mahindi. Mheshimiwa Rais, wakulima kwa muda mrefu wamepigwa sana na mbegu feki za mahindi. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo na naomba nitumie mkutano huu kuwaambia wakulima wa Ruvuma na Watanzania wote, namba ile ile unayotumia kupata ruzuku ya mbolea ndiyo namba hiyo hiyo utatumia kupata ruzuku ya mbegu za mahindi, na ni mbegu zote DK, Tembo, Pioneer na mbegu zote za kisasa. Na mbegu zile zitaingia kwenye mfumo, utazipokea na ukinunua dukani meseji itakuja kwenye simu yako, ili mwenye duka kama alikuuzia feki tuweze kumtambua na tumchukulie hatua za kisheria. Mheshimiwa Rais, tumekuomba juzi baada ya mimi kufanya ziara katika mkoa wa Ruvuma, maghala huku maghala ya kununulia mahindi yanaitwa kitengo ama yanaitwa fudi. Mheshimiwa Rais, nikakwambia kutokana na kalenda tulitakiwa tufunge mwezi wa 9. Tukakuomba fedha, ukaturuhusu na kutuidhinishia na kumwagiza Waziri Mwigulu atupatie fedha. Nataka niwaambie wakulima wa mahindi nchi nzima, maghala hayatofungwa, vituo vitaendelea kununua mahindi, na yale tunayosafisha ambayo hayafikii viwango yanatakiwa urudi nayo nyumbani, NFRA itaanza kuyanunua na wala hamtoyamwaga kama mlivyokuwa mnayamwaga, ili yaweze kutumika kwenye vyakula vya samaki na mifugo na kuku. Kwa hiyo mtapewa maelekezo katika vituo vya kununulia mahindi namna ya kuyatunza na namna ambavyo serikali itayanunua, na mtalipwa fedha kwa yale ambayo hayafikii vigezo. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wakulima wa mkoa wa Ruvuma wanalima kwa trekta kwa kati ya shilingi 80,000 mpaka 120,000 kwa ekari. Mheshimiwa Rais, ulizindua mradi wa matrekta na ukanipa maelekezo tuanze kuweka vituo vya zana za kilimo kwenye maeneo ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tumeshapiga hesabu na Peramiho tunaweka kituo kikubwa cha zana za kilimo kwa maana ya trekta na pawatila, na bei ya kulimia kwa ekari, naomba mnisikilize vizuri, bei ya kulimia kwa ekari kwenye kituo cha zana za kilimo haitazidi shilingi 40,000 kwa ekari moja badala ya 130,000. Mheshimiwa Rais, umetupa haya maelekezo na ni malengo ya serikali yako kwamba kufikia mwaka 2030 wa jumla ya trekta 10,000 na vituo visambazwe katika nchi yetu. Tunaanza kujenga hapa mkoa wa Ruvuma, Peramiho ni mojawapo, Madaba ni ingine, Mbinga ni ingine, na Mtumbo tunajenga kimoja, Tunduru tunajenga kimoja. Mheshimiwa Rais, kwa nini umechukua hatua hii na wakulima watambue? Sisi wakulima huwa tunaona kwenye TV flyover, si ndio jamani? Tunaona Bombardier, si ndio jamani? Tunaona SGR, si ndio jamani? Sisi SGR yetu ni ruzuku ya mbolea, SGR yetu ruzuku ya mbegu, SGR yetu ruzuku ya matrekta kulimiwa kwa shilingi 40,000. SGR yetu ni vituo ama vitengo kuendelea kununua mahindi ili kutuhakikishia soko. Jambo moja nataka niwaombe wakulima, Mwenyezi Mungu akitujalia akatufikisha mwaka kesho tukaingia kwenye uchaguzi mkuu, sisi hatuendi kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mgombea wa CCM peke yake. Tunaenda kumchagua kwa sababu ni rais baada ya baba wa taifa ambaye alitugawia keki ya taifa ya nchi hii na kuletwa kwenye sekta ya kilimo. Na sisi tunapoenda kupiga kura, tunapigia kura ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mbegu, ruzuku ya matrekta, miradi ya umwagiliaji, soko la uhakika la NFRA na mbegu za ruzuku kwa wakulima. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mama Jenista oye! Samia oye! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji.
Peramiho, tupunge mkono kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Jenista Mhagama oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kabla hujaanza ziara katika mkoa huu wa Ruvuma, nimepita katika majimbo yote. Nataka nikupe taarifa. Nilipofika hapa Peramiho, wananchi wa Peramiho wanampenda mbunge wao mpaka wanaumwa. Mheshimiwa Rais, haya sio mapenzi, haya ni mahaba, tena mahaba yenyewe ni uwe kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi kubwa ambayo umempa Mheshimiwa Mhagama ya kuhakikisha Watanzania wanapata afya iliyo bora, lakini mimi kama kiongozi kijana kuna mambo ambayo nimeyafunza kutoka kwa mheshimiwa mbunge wenu. Jambo la kwanza ambalo nimejifunza kwa dada yangu na mheshimiwa waziri wa afya, dada yangu Jenista Mhagama, hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Mheshimiwa Mhagama hajasahau alipotoka. Mheshimiwa Rais, tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji uliipa maelekezo mahususi. Ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona, wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Na ukaenda mbali Mheshimiwa Rais, kanielekeza mimi waziri wa maji, nikizingua utanizingua. Mama Peramiho, sijazingua. Mheshimiwa Rais, umetupa malengo ya kwamba asilimia kubwa wananchi wanaishi vijijini, ndipo kwenye changamoto kubwa sana ya maji. Hapa Peramiho katika ile asilimia 85 upatikanaji wa maji uliotupa hapa tuna asilimia 73. Lakini mheshimiwa mbunge dada yangu Jenista Mhagama alikuja kuomba mradi maalum wa kuhakikisha tunazifikia asilimia 85. Mradi wa Lipaya, Lipokela, Kizuka na Liweta wa zaidi ya bilioni 4. Mheshimiwa Rais, nimekwenda nimeuona mradi na nimeweka jiwe la msingi Kulihitajika fedha, tumetoa milioni 300 na zikishasoma kwenye mfumo. Maelekezo kwa mkandarasi amalize kazi, wananchi wa Peramiho waendelee kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tumepokea ombi maalum la Mheshimiwa mbunge pamoja na kazi kubwa ya kuhakikisha tunafikia 85%. Vipo vijiji ambavyo anatamani navyo viweze kupelekewa maji, kwa mfano Makwaya, Mdundu Waro, Mkenda na maeneo mengine ambayo naomba kwa ruhusa yako niyasome, na Mbendo, Morogoro, Litakwasi na Kawale, Uyahudini. Nataka nikwambie dadangu Jenista Mhagama na wana Peramiho, kama mlikuwa na mbunge mmoja, mbunge wa pili mimi hapa, kijana wenu, mtoto wenu Juma Aweso. Na nataka nikwambie dada yangu, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tunakwenda kuchukua mtambo wa uchimbaji visima maeneo haya yote tuliyotaja, tunakwenda kuchimba visima na watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mwisho, ndugu zangu wana Peramiho, nataka niwaambie kuna tofauti kubwa ya mtu aliyefanya kazi na mtu asiyefanya kazi. Maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza, nimepita majimbo yote. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Ruvuma, Ruvuma inavuma kwa miradi ya maendeleo iliyofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo uliyoifanya nchi nzima na hapa Ruvuma inaonekana kwa macho. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Peramiho, Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Kumpata rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni baraka. Muda mchache sana amefanya kazi kubwa katika kila maeneo ya taifa letu hili. Nataka niwaambie, maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako. Tumshike sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, sasa hivi ni saa 9, nataka niseme tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu, kwa maana uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo umeifanya nataka nikuhakikishie kura zitakuwa mwa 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 mwa. Asante sana Rais.
Asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais. Naomba tukamilishe itifaki ya salamu kutoka Mheshimiwa mawaziri kwa kumkaribisha Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Dr. Samia hoye! Peramiho, mbona mmelala? Haya, babu yenu Mdengereko kasimama hapa. Mi babu yenu kutoka Rufiji kule. Peramiho hoye! Nataka nisikie mpaka kule nyuma kabisa. Tumshangilie rais wetu huyu, amefanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Tupige makofi na kushangilia kwa nyimbo za furaha kwa rais wetu Dr. Samia. Peramiho hoye! Nataka nione mikono kule nyuma kabisa. Peramiho hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, umati huu Tanzania hapa Peramiho waliokuja wenyewe kuja kukushuhudia si kwa bahati mbaya, si kwa bahati mbaya hata kidogo. Ni kwa sababu kazi kubwa uliyofanya kwa taifa hili umeingia kwenye mioyo yao hawa Watanzania waliosimama hapa. Tupige makofi mengi kwa rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, kwa idadi ya sisi wasaidizi wako wa karibu, sote tuliojumuika hapa tumekuwa tukiuliza maswali mengi sana. Ni namna gani dada yetu huyu waziri mwandamizi ameweza kudumu? Hiki ni kipindi cha 5. Tunajiuliza maswali mengi sana, lakini tumepata majibu. Tumepata majibu. Mbunge wa jimbo hili amejishusha kwa wananchi wa Peramiho mpaka kule chini kabisa. Tumpigie makofi mengi sana mbunge huyu Jenista Mhagama. Amefanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa Watanzania wa Peramiho.
Tunampongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyoifanya hapa Peramiho. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya Peramiho imehadisiwa kwa hadithi nzuri na Mheshimiwa Jenista Mhagama. Katika sekta zote aliposimama hapa ameeleza mambo makubwa uliyoyafanya Peramiho. Mheshimiwa Rais, umejenga madarasa hapa zaidi ya 100 katika wilaya hii. Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya na zahanati. Lakini uliponiita pale nyuma ukanipa maelekezo kwa idadi ya watu hawa Peramiho, ukasema wanatumia zahanati ambayo haifai na haitoshi. Ukanielekeza tulete milioni 600 kujenga kituo cha afya hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Umeelekeza fedha hizi ziingie mara moja kabla ya mwezi Disemba mwaka huu 2024 ili tuanze ujenzi wa kituo cha afya hapa Peramiho. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, haikuishia hapo. Umenipa maelekezo ya kuongeza shule nyingine mpya hapa Peramiho na ukaelekeza tulete milioni 600 ya ujenzi wa shule mpya hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, kazi hii uliyoifanya kwa taifa letu, maeneo mengi katika sekta ya elimu, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, Peramiho wamepokea zaidi ya bilioni 2 katika elimu bila malipo. Wazee hawa wa Peramiho leo hii wana matumaini kabisa, vijana wao, watoto wao wana uhakika wa kusoma kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya kidato cha 6 bure bila kutoa hata senti 5. Na ni kwa sababu msingi huu wa kutoa fedha uliamua wewe mwenyewe kuubeba msingi huu kwa niaba ya Watanzania wote wa taifa letu hili Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wote wenye watoto, kwa niaba ya wazazi na walezi wa taifa hili. Sasa hawana hofu ya watoto wao kupata elimu, elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Kwa sababu hii, Mheshimiwa Rais, tunaposema elimu bure, wako wanaodhani kwamba hakuna fedha inayotolewa na serikali. Naomba niwaambie wana Peramiho, kwa mapenzi ya dhati ya rais wetu alionayo kwetu sisi wa Tanzania, wana Peramiho, leo hii fikra zenu ni kubeba jembe na kufikiria kuongeza kipato na uchumi wa taifa letu, lakini mawazo ya kufikiri pengine kutafuta ada ya mtoto, mzigo huu amekwenda kuubeba rais wetu Dr. Samia, na analeta hapa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma bila kutoa ada. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie kwa umati huu wa Tanzania Peramiho, kazi unayoifanya wana imani sana na wewe. Msingi wa taifa ni watu. Msingi wa taifa lolote duniani ni watu. Na watu hawa katiba imezungumzia ustawi wa maisha yao, na huu ndio msingi unaoujenga na ndio ulioujenga hapa Peramiho. Nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kupitia TARURA umeleta zaidi ya bilioni 6 katika wilaya hii ambayo imekwenda kufanya maboresho makubwa ya miundombinu katika maeneo yetu. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, umenielekeza tuongeze bilioni 2 itakayokwenda kuongeza mtandao wa barabara kiwango cha lami hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi sana. Makofi hayatoshi kutafsiri kazi kubwa aliyoifanya rais wetu Dr. Samia. Tumshangilie kwa wingi kabisa Dr. Samia. Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa imani hii ulioijenga kwa Watanzania, hasa Watanzania walio wengi wanaokupenda sana, Kwa Watanzania wanaotoka ng'ambo au mbali na makao makuu ya taifa letu hili. Imani hii uliyoijenga na kuthibitishia Mheshimiwa Rais, umeingia katika mioyo ya Watanzania walio wengi wa taifa hili Tanzania. Kwa idadi hii kubwa, Mheshimiwa Rais, natambua kwamba tarehe 28 unakwenda kuzungumza na wanaruvuma katika uwanja wa Majimaji. Ninaomba niwatangazie wana Peramiho, tarehe 28 Mheshimiwa Rais anakwenda kuzungumza na wananchi wa Ruvuma. Ninawaomba wana Peramiho, kwa idadi hii mliopo hapa, Mheshimiwa Rais mengi atakwenda kuyazungumza tarehe 28. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana tarehe 28 katika uwanja wa Majimaji pale Songea mjini. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kukaribisha sasa uje uwasalimie wana Peramiho, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Nawashukuru TOT, nawashukuru sana. Peramiho oye! Hamjambo ndugu zangu, na mimi si jambo, nimefurahi kuwaona. Waheshimiwa viongozi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu wa Peramiho, katika pahali ambapo nilikuwa natamani sana nifike ni hapa Peramiho kanisani. Sana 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 sana. Na nashukuru sana Mungu amenijalia leo nimeweka mguu hapa. Nashukuru sana. Lakini niwashukuru wana Peramiho. Unajua, naomba tukaeni. Wakati nakuja huku nilikuwa nakuja nifike kanisani nikute watu wachache niwasalimie halafu tuondoke. Nilipoona umati huu Mwenyezi Mungu ameuleta hapa, nikasema huu kabisa na mkutano uliotimia. Na ndio maana nikasema mawaziri wangu wote waje wajieleze mbele yenu kazi ambazo wanazifanya kwa ajili yenu, na nadhani mmewasikia. Sasa baada ya yote yaliyozungumzwa, mimi nina machache sana sana ya kuzungumza. Kwanza nishukuru sana kwa maombi yaliyofanyika hapa. Pahali ambapo nilikuwa natamani nifike, leo nimefika, nimepata maombi, nashukuru sana. Lakini nimeomba ruhusa niingie kanisani na nimeruhusiwa. Kwa hiyo baada ya kikao hiki nitaingia kanisani. Lakini ndugu zangu wana Peramiho, mimi niwashukuru. Niwashukuru sana kwa kazi mnazofanya, lakini kwa jinsi mnavyoiunga mkono serikali yenu. Nawashukuru sana. Miradi yote iliyoshushwa huku kwenu imetekelezwa vizuri, iko vizuri na inatumika vizuri. Shukrani kubwa zaidi kwa tumbo lililomtoa ndugu yetu Jenista Mhagama. Nawashukuru wana Peramiho. Nalishukuru sana tumbo lililomtoa Jenista Mhagama. Huyu kwa lugha rahisi mimi namuita kiraka changu. Pale kwenye upungufu namtoa Jenista huku namweka huku. Na kote ninakomuweka nataka niwahakikishie anafanya kazi nzuri. Asanteni sana. La pili, nataka nilishukuru sana kanisa Kwa kuwa wenyeji wetu leo. Nilipokuja niliona watu wengi, nikajua nitakuja kanisani, nikirudi nikaongee na watu pale. Sikujua wametupa uwanja mkubwa huu wa kufanyia mkutano wetu. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nalishukuru kanisa kwa huduma za kijamii wanazotusaidia kutoa, afya, elimu na mambo mengine ya maji na mambo mengine kama hayo. Najua tuna hospitali kubwa ya Peramiho ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini huduma tunazifanya pamoja kanisa na serikali, na nawashukuru sana kwa kutunga mkono kwenye kutoa huduma za afya kwa wananchi. Nashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, natambua Mheshimiwa mbunge wenu alinidokeza kwamba mnaendelea na ujenzi wa kumbukumbu ya uwajilishaji. Nikamuuliza Mheshimiwa Waziri, uwajilishaji ni nini? Akanambia ni pahali ambapo tunataka kuweka kumbukumbu za miaka na miaka kuhusu eneo letu, kuhusu jimbo letu. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tunaomba kuungwa mkono, na nataka kuambia nitawaunga mkono kwenye hilo. Lakini wakati wa maombi na dua, mmemsikia shekhe hapa anasema kuna msikiti wa wilaya na wameomba kuungwa mkono, na mimi nasema nitawaunga mkono. Sasa kwenye masuala mengine, natambua kwamba jimbo hili la Peramiho mnajenga uwanja mkubwa wa mpira kwa ajili ya vijana wetu, na watu wetu hapa walio wengi hapa ni vijana. Ni eneo ambalo vijana watakwenda kufanya michezo yao, lakini ni eneo ambalo mji wetu huu wa Peramiho utakuwa umepata eneo zuri sana la mikutano. Kwa hiyo na lenyewe nataka niliunge mkono. Sasa ndugu zangu, kuna ombi la mheshimiwa hapa la Peramiho kufanywa mji mdogo. Nataka niseme hivi, kwa sasa, na yeye amelisema vizuri, uchumi bado haujaruhusu, lakini nataka mtimize vigezo, Peramiho iwe halmashauri ya mji badala ya mji mdogo kama hatua ya kwanza. Hii ina vigezo kidogo vidogo na haina gharama kubwa. Tukisha kupandisha kuwa halmashauri ya mji, tutaangalia sasa uwezekano wa kufanya Peramiho iwe mji mdogo. Kwa hiyo hilo lianzeni, na sisi serikali tutawaunga mkono. Sasa kubwa ninalotaka kuzungumza ndugu zangu, mawaziri wote waliopanda na wabunge, mwisho anasema tumuunge mkono mama, tumchague mama, mitano tena kwa mama. Lakini ili hili litimie, lazima kwanza tufanye vizuri kwenye uchaguzi wa kesho kutwa serikali za mitaa. Lazima kwanza tufanye vizuri kwenye serikali za mitaa. Ndugu zangu, kama uchaguzi ni maendeleo, Peramiho hamna sababu ya kutokuchagua. Maendeleo tumeleta kwa wingi: elimu, afya, maji, mambo mengine mengi yapo hapa Peramiho. Lakini kama uchaguzi ni mapenzi, serikali yenu inawapenda sana. Na Waswahili wanasema anayekupenda fanyaje? Na wewe mpende. Niwaombe sana ndugu zangu, tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima. Niwaombe wote, kila mwenye sifa ya kuchaguliwa aende akaombe kuchaguliwa. Mwenye sifa ya kupiga kura, tusikae majumbani tukapige kura ndugu zangu. Tukapige kura kwa sababu gani? Na tukapige kura kuchagua Chama cha Mapinduzi.
Tukawachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mbili kubwa muhimu. Kwanza, serikali ya chama hiki ina kazi na wajibu, ni wajibu wetu kuhakikisha Tanzania inabaki salama, yenye utulivu wa kisiasa, amani tele kwa wananchi wake. Hilo ni muhimu la kwanza. Lakini la pili, mnawasikia wengine maandamano, tukapigane, tukasukumane. Hiyo sio sera yetu. Sisi sera yetu, wananchi wetu waishi kwa raha, wananchi waishi na amani, kuwe na utulivu wa kisiasa, wananchi waweze kufanya mambo yao kwa raha kabisa. Haya mengine waachieni wenyewe, waachieni wenyewe. La pili, serikali hii ndiyo serikali inayojali wananchi kwa maendeleo.